Wizara tulikuwa tuna matarajio makubwa kwamba mwaka huu tungepunguza sugar gap kwa kiwango kikubwa kwa sababu ya uzalishaji, sio wa kiwanda kimoja tu cha Mkulazi, ni pamoja na viwanda vingine ikiwemo kiwanda cha Mtibwa, kiwanda cha Kilombero, hata vile viwanda binafsi vya Bagamoyo Sugar, vyote vile vilikuwa vinaongeza kiwango cha sukari nchini kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo niwaondoe hofu wananchi kwamba kilichotokea ni kwa sababu ya hii hali ya hewa ndio imechangia kutokea kwa hili janga ambalo limeleta tunasema sintofahamu ya kupanda kwa bei kwa kiwango kikubwa, na imepelekea kabisa kwamba Watanzania wamekuwa na shauku ya kutaka kujua mbona ahadi yenu haiendani na hali halisi ambayo inatokea. Lakini pamoja na yote huwa tunakuwa na mikakati ya muda mrefu na mikakati ya muda mfupi. Katika mikakati yetu ya muda mrefu na ambayo ndio tuliitangaza bungeni ni kwamba lengo la wizara kupitia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuondoa kabisa sugar gap nchini. Na hilo tutalifikia kwa sababu tutapita pale Mtibwa na baada ya nafikiri ya bunge tutaandaa ziara nyingine, mpite viwanda vingine mjionee ile mikakati ambayo tumeiweka ya kuondoa tatizo la sukari nchini moja kwa moja. Lakini mikakati ya muda mfupi ni pamoja na hizi sukari ambazo tumeziagiza, na ni wagarantii tu wananchi kwamba meli tayari zimeshafika pale bandarini, ziko katika maandalizi ya kudock na kushusha mzigo, na sukari yote iliyoagizwa nchini itauzwa kwa bei elekezi ya kati ya shilingi 2700 na 3200 kama ambavyo Bodi ya Sukari ilitoa ile bei. Kwa hiyo tunakiri mapungufu ambayo yamejitokeza, lakini tuwaondoe shaka wa Tanzania kwamba uhakika hichi tunachokifanya kitakuwa na suluhu la kudumu kwa miaka inayokuja yote.
Na tulichobaini ni kweli kuna changamoto kubwa iliyosababisha na mvua. Tumeweza kuona waziwazi kabisa kwamba kiwango cha mvua kimeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Tunaongelea mililita sasa hivi karibu 720 kwa 60 na kutoka kwenye 200 na kitu hivi ya kawaida. Na tumekwenda kutembelea mpaka mashamba, tumeona namna ambavyo ni vigumu kwa magari kuingia kwenye mashamba kufanya kukata miwa. Kwa sasa kwa hali tuliona ya kiwanda hiki na kama na viwanda vingine tutaviona viko hivyo, ina maana kwamba bado kwa uzalishaji hatutaweza kuondoa hiyo gap. Kwa hiyo tunaitaka serikali na tunaiomba sana ihakikishe kwamba vile vibali ambavyo imevitoa na meli zile ambazo zinaleta sukari kuleta hapa Tanzania, tumeambiwa kwamba sasa hivi tayari ziko zimekaribia, na tunaambiwa ndani ya mwezi huu unaokuja, yani kwa maana huu mwezi wa pili, tutakuwa na sukari kutoka nje ambayo inazalishwa na viwanda vya nje. Sukari hiyo itatusaidia kupunguza hilo gap, na tuna matumaini kwamba ni kweli, na tumemtaka waziri ahakikishe kwamba ametuambia hapa kwamba meli ikishafika bandarini, sukari ikapakuliwa, bei itakwenda kwenye bei elekezi, itateremka kwenda kwenye bei ya kawaida. Kwa sisi kama wabunge, wasimamizi na wasemaji wa wananchi, tunaitaka serikali ihakikishe inatekeleza hayo iliyoyasema ili maumivu haya ya wananchi yapungue kwa haraka katika siku chache zijazo.